Asante. Kwangu mimi sina shughuli ndogo. Ninapoanza kushughulika na misukule ya Chama cha Mapinduzi, ninakumbuka sasa hivi ni mwaka wa 10 tangu nimehutubia viwanja hivi. Kulikuwa na mkutano uliotangazwa wakati ule, Mheshimiwa mbunge wenu Peter Simon Msigwa ilitakiwa afanye na mnadhimu mkuu wakati ule pale bungeni Tundu Antipas Lissu. Sasa tarehe ya mkutano unatangazwa hapa, Marekani ilikuwa inasaidia ndege za doria kwa sababu mbunge wenu alikuwa waziri kivuli mali asili na utalii. Kwa hiyo ilibidi Lissu kama mnadhimu akae na waziri kivuli wake kupokea msaada wa ndege. Kwa hiyo mkutano ulishatangazwa, hawawezi kurudisha. Akanipigia simu Msigwa kwamba nenda kashika kile kibarua Iringa. Nami siku sita nikashika kikuku cha farasi kukimbilia mji wa Milosesi Iringa mjini. Nikakutana na kamanda wangu Nyarusi wakati ule. Madini na swaga nilizopiga viwanja hivi vile wakati ule, ukisema nirudie siwezi, maana sikumbuki. OCD alikuja akasema, mzee Upako, na kuomba muda umeisha, watu wataki kutoka uwanjani, nenda baba, kazi imemalizika. Manake watu walikuwa wataki kutoka. Ningekuwa na uwezo uwanja huu ni ufunike kama Santiago Bernabeu Real Madrid, tufunike ili watu wote msogee mupate upako sawa sawa. Mkikaa kisogoni nashindwa kujua kama mtapata hii neema ya leo. Maana kama alivyozungumza, mimi Iringa sio mgeni sana. Baada ya kusababisha noma mahali hapa wakati ule, tukasababisha noma Mlandege kwa mzee Mwamwindi. Tukatoka hapa tukamaliza njia ya Nduli pale, wapi kiwanja kile Kihesi. Ndipo kijana mmoja mweupe dukani akasema, mzee Upako, naomba kwenye ufalme wako usinisahau. Mpaka leo namkumbuka ni Mato. Mato nimemvuna kwa swaga za pale. Alikuwa anauza duka kama Mchaga fulani. Wakati naanza kubatiza mzuka umepanda, nikaanza kunena kwa lugha hapa. Niliondoa shida na wale waliokuwa na feri mitihani Ruko na maeneo mengine. Hatimaye leo nimekuja kufanya mkutano live na Miracle, maajabu ya nchi hii, Tundu Antipas Lissu, kijana wa nguvu, Heche iko kushoto, moja ya vijana ambao pale bungeni tunaposema tungekuwa na wabunge wa upinzani pale bungeni, pengine bandari isingebinafsishwa. Ni hawa tunaowazungumza ambao leo mko nao live bila chenga. Leo ninapozungumza kuna wanasheria wawili wamefutiwa leseni kwa sababu ya kukomaa na kesi ya bandari, akiwemo Boniface Kajunjumele Mwabukusi na Kamanda Kansu Madaraka. Wamefutiwa leseni ya kusimama mahakamani kwa sababu ya kuwatetea na kuwapigania Watanzania wote. Sikiliza, nikwambie hivi, sio kwamba bandari ile wao wana tumbo pana sana, manufaa yao yangewanufaisha wao. Na bahati nzuri sana Chama cha Mapinduzi na serikali yake tumeanza mikutano hii ya hadhara, swala la bandari limepoa poa, haliko on fire kama mara ya kwanza. Wakati liko na joto kubwa, mikutano ilikuwa nadra sana ya Chadema. Nyerere, rais wa kwanza, anaanza kutawala taifa hili, sio kwamba bandari ya kuikuta, aliikuta bandari.
Sio kwamba hakutafuta mteja au hakumpata, bali alifahamu yeye ni binadamu, ataondoka katika dunia hii, atawaacha watu wengine ambao watafaidi rasilimali ya taifa lao. Lakini utawala uliopo, hata paka mwenye mipango hamli paka, hamli panya mwenye mimba, kwa sababu anajua huyu akijifungua ni chakula cha kesho kutwa. Utakuwa na panya wengi, lakini paka mwenye mission akimuona panya amenenepa tumbo anamluka, anaenda kukamata kilichokondeana, kwa sababu huyu anajua na hazina ya kesho. Serikali hii haijui bandari. Hawa marais waliopo na mawaziri wakina Majaliwa watakufa tu kama wakina Sokoine, wataliacha taifa hili wanufaike vizazi vinavyokuja. Tumepigwa biti we, hata kuongea ikawa shida, lakini hatimaye wamefungua mikutano, tunaenda kusababisha noma, tunaenda kupeleka kishindo cha wakoma kwenye nchi hii. CCM, nyie ni washemi, mkae mkao wa kutafuna. Wenye viti wasikopeshwe tena mtaani, hawaendi kuwa wenye viti tena, maana promotion imeisha. Sio kila wakati ni Christmas. Hakika kishindo hiki cha wakoma hamtakimudu, maana tunaenda kukabiliana na Washemi. Hii ndiyo Chadema. Iringa ni mji wetu ndani ya Tanzania, ni mkoa ambao sisi wa Mbeya tunajivunia. Hata Tanzania ina maajabu kama manne hivi, sijui kama mnajua mwenye Iringa yenu. Kwanza ni mji ambao huwezi kukumbwa na mafuriko kwa sababu uko juu. Alafu cha pili, una vyuo vikuu vingi ambao ni bahati. Lakini mna mbuga ya wanyama Ruaha National Park. Kuna wazungu wanakuja hapa kutembelea. Lakini Iringa inasomeka pia kwa kuwa na kaburi la Mkwawa, mwamba fulani ambao ulitulia zamani ukajitambua. Nashangaa sasa hivi watu maisha haya tunapigika wakina Saidi Kiponza. Ndio maana tukiwaita wa CCM, ukimkaribisha bia msikiliza, anasema nakunywa chochote, yaani hajui hata mwili wako unakula nini, kwa sababu anaona heri azibe pengo la njaa. Maajabu ya tatu, ya nne, tusikilizane Iringa. Maajabu ya nne ambacho kitu mkijue sana, naomba utulivu. Maajabu ya nne, maana ukiwa nacho naona poa, ni kuwa na kijana Peter Simon Msigwa. Ni mila, nyama ndogo, mchuzi mzito. Ni mbunge pekee aliyewahi kuweka reges. Leo tunapoanza kwenye maktaba zetu za kusikiliza bunge, tuwe wazi, hatusemi ukiwa na tumbo kubwa kama langu, chumba na sebule, ndio utakuwa mwongeaji mzuri sana bungeni. Ninamzungumzia Iringa, mnaye hazina kijana Peter Simon Msigwa. Simon hayuko kama konokono likitembea linaacha alama, wakati wa kurudi linapoteana, lakini Simon anakumbuka alama alizopita. Kwa nini Iringa? 2010 ubunge wake wa kwanza alikuwa na kamanda Nyarusi, ambacho kitu watu kimewashinda sana. Leo bado wanakula pamoja na Nyarusi, ni zaidi ya miaka 15. Maana yake ni kwamba akichora alama nakumbuka alimopita. Ndio maana yuko bado na Nyarusi kutoka ujana, leo anakimbilia kuwa mzee wa kikokotoo. Kwa hiyo kwa hili ninakupongeza sana Peter Simon Msigwa. Kama ndio swala la kuzungumza kumwombea kura, safari mikutano ruksa, tutakuja kusababisha noma kama ilivyo kawaida. Na huu tetemeko hili au kishindo ambacho Wahashemi walizani hizo vurugu ni megari ya Wanaisraeli, Kumbe ni wakoma waliona kambini kwao wangekufa na njaa. Tuna hamu sana kuongoza vijiji, vitongoji, mjini hapa, mitaa, kila sehemu. Safari hii CCM msiaminike tena, promotion ya Magufuli haipo tena. Angalau hawa wanadanganya kwamba tutakuwa na tume huru, lakini at least wanatuongopea kwamba uchaguzi utakuwa huru na haki. Na waambieni Chama cha Mapinduzi, ama kwa hakika tuna usongo na ninyi, tutawafagia kama pepo punda. Kwa hiyo Saidi Kiponza, usinywe pombe za watu kwamba mwakani utakuwa mwenyekiti tena. Hii promotion ishakatika. Chadema safari hii wenye hasira ni wengi sana. Kuna wastaafu wanalia sana. Hebu sikilizeni wastaafu. Chadema unaweza ukaichukia ukasema kwa kuiga tu mfanyabiashara labda anasema mimi sina shughuli ya kufanya. No. Chadema inawatetea wafanyakazi wastaafu, wanajeshi wastaafu, maaskari hawa wastaafu, kwamba mupewe chenu. Maisha hayana garantii. Huu uhuni na ujeuri wa kusema tunakupa kidogo kidogo utatumia, wameanza lini kujua hesabu zenu ninyi au bajeti zenu? Kwa hakika tunapopiga kelele namna hii, mtusapoti sana. Kama muwezi kutusapoti kwa mdomo, tusapoti ninyi kwa kutupigia kura. Mimi natoka town Mbeya mjini, si jiji lile. Huwa nasababishaga mikutano noma sana pale Field Force pembeni na magereza. Tunapiga mikutano pale ya kufa mtu. Wakati wa kura wanashangaa CCM kwenye familia maskari wanapata sifuri kila kituo, mpaka wanauliza pale kwenye paredi, ina maana nyinyi ni Chadema? Wanasema mbona tuipiga kura zipatikana ngapi? 20, na sisi tumo umomo. Sasa mko 300 zimepatikana 20. Wanasema tuhamishe mada afande, tuendelee na ingine. Nawashukuru sana kwa hilo, kwa sababu wanafahamu na wao wanastaafu. Leo kwenye Red Brigade zetu au hamasa, ni maskari wangapi ambao tuko nao kwenye jaramba ambao wamestaafu kazi zao. Kwa tunaposema komaeni, msiseme maelekezo kutoka juu. Nisukume mbele, niendeleeni kutetee, mwambie afande wale watu wanakimbia kama farasi. Utakuwa umetengeneza na umefanya ibada duniani na mbinguni. Safari hii we are serious. Hatubakizi ukoko wala kiporo kwenye uchaguzi unaokuja. Kama hamwamini CCM, endelea kukopa kwenye baa kwamba mtaenda kugonga mihuri mnaowanyima nafasi na fursa wananchi wetu. Ni Msigwa pekee ambaye alilindima duniani kote akitetea masera na vijana wa machinga wa mashine tatu. Mashine tatu leo naikumbuka kwa kuinena, mashine tatu iko pale bondeni. Kamanda alikuwa anakomaa. Sio leo mna mbunge anaitwa Jessica, ana majina marefu mbele kama mabehewa ya treni, Msava tabili na nini huko mtajua. Kwa hiyo niwaambie, mianya yote, mashimo yote, kwa maana shimo la panya hatuzibi na kipande cha mkate. Nendeni mkakomae safari hii kuiamini Chadema. Lakini pia msemo wa kawaida kabisa, CCM kutesa kwa zamu, usiulize ukubwa wa samaki. Hii ndiyo Chadema. Mungu awabariki sana. Tundu Antipas Lissu, karibu Rungwe, wanakusubiri ukasababisha noma kule. Asante.